Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali madai ya mhasibu mkuu wa serikali kwamba wizara yake imefeli kuafiki kanuni za usimamizi wa fedha za umma. Magoha amesema kuwa kinyume cha madai hayo, wizara yake imehakikisha imetumia vyema fedha zake.
Profesa George Magoha leo aliongoza ufunguzi wa madarasa matatu ya mfumo mpya wa elimu wa CBC katika shule ya upili ya wasichana ya Limuru. Magoha alitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali madai yaliyotolewa na mhasibu mkuu wa serikali kwamba wizara ya elimu imehusika na utumizi mbaya wa shilingi bilioni 85 katika matumizi ya pesa za kiserikali za mwaka 2020-2021.
All those questions that were asked by the Auditor General, and of course the Auditor General is entitled to ask questions because that's his job. All those questions were satisfactorily answered. Are we together? Both to the Auditor General and to Parliament. And beyond that, I have nothing to say.
Waziri huyo alihusisha madai hayo na makundi ya wakiritimba katika wizara hiyo.
We are working on NEMIS to ensure that no busybodies are able to go into it and do anything that can bring issues. At the moment, some people think I'm campaigning for a job. Do I look to you like somebody who is campaigning for a job? Look at me very well. Why am I not in the campaign trail?
Mhasibu mkuu wa serikali Nancy Gathungu hivi majuzi aliibua maswali kuhusu usahihi wa mahesabu ya matumizi ya pesa katika wizara ya elimu, akidai kwamba afisi yake ilinyimwa nafasi ya kupekua mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa elimu NEMIS. Hata hivyo, Magoha alisema wizara ya elimu inanuia kulinda mfumo huo ili kuwazuia maafisa wafisadi kuudukua.
We work on re-engineering the NEMIS. We shall ensure, and if one was to be fair to me, you will ensure that I have gone to schools to ensure that the data we have is virgin data. I have said more than 1,000 times that His Excellency the President has put every school on GIS, and we have actually the actual numbers of children. But that is not to say that no crook can enter into a system and interfere with it.
Frederick Muoki, Darubini.